Tathmini iliyofanyika hapa mwezi wa 4 nadhani, yes, mwezi wa 4, tumegundua kuna maafa au majanga ambayo yametokea hapa. Kwa ukubwa wake ametaja yeye kama matatu, yawezekana yakawa zaidi hayo. Ametaja mafuriko, ametaja magonjwa ya mlipuko, ametaja wanyama, lakini ameangalia pia kuna upepo mkali ametaja hapa. Hatuwezi sisi kukaa na kuanza kupanga kuzungumzia mipango ya Mungu mafuriko yasitokee au upepo mkali usije, lakini tunaweza kujipanga kupunguza madhara yanayotokana na majanga haya. Sasa kitu ambacho wilaya au halmashauri ya Kyela mnachokifanya kiigwe na halmashauri zote Tanzania, kwa sababu hatuwezi kukaa na kusema mvua zinyeshe au zinyeshe mvua kidogo au upepo uje mdogo mdogo tu. Hapana, Mungu ndio anayepanga. Lakini majanga haya yakitokea yanaleta madhara ambayo sisi ndio tunaita maafa. Sasa maafa hayo yawezekana sisi wakati mwingine tunapelekea kupata madhara kwa ukubwa wake kwa kukaa kwenye maeneo hatarishi. Mfano, tunawashuhudia wananchi wanajenga kwenye vyanzo vya maji au mto, karibu na mto unapopita, au tunaenda kulima karibu na mto, wakati tuna sheria zinaeleza tusilime karibu na vyanzo vya mito. Lakini pia tunaona miundombinu ya serikali nayo mara nyingine inajengwa, wakati mwingine shule zinajengwa mazingira kama hayo, vituo vyetu vya afya wakati mwingine tunaona vinakuwepo kwenye mazingira kama hayo. Lakini yote hiyo ni sisi wenyewe tunayepanga, kama wataalamu wetu wa ardhi wakipanga vizuri matumizi bora ya ardhi kwa kuainisha maeneo yote hatarishi, tunaweza kupunguza madhara ya majanga hayo ambayo yanatokea. Kwa hiyo nilichosema, nyinyi halmashauri ya Kyela mmeamua kuangalia hivyo vihatarishi. Kihatarishi hiki kinaweza kusababisha madhara haya, kihatarishi hiki kinaweza kusababisha madhara haya. Kwa hiyo mmejipanga sasa ili kuondoa uwezekano wa kupata madhara makubwa kwa kushughulika na hicho kihatarishi. Ndio mmejipanga. Naamini kwenye mkakati huo na mwongozo huo mtaonyesha mtafanya nini, nani atafanya, lini na gharama zake au vitu vingine, ili kesho na kesho kutwa mtekeleze. Huo ndio ushirikishwaji ambao ninauona kwenye halmashauri ya Kyela.
La kwanza ningependa tu kutumia fursa hii kuwasisitiza wale wote ambao wameshiriki kwenye maandalizi haya ya huo mpango na hiyo mikakati, kwa zile taasisi ambazo zimeshiriki basi zihakikishe zinaweka bajeti zinaingiza katika mipango yao ya maendeleo na mipango ya kibajeti ya kila mwaka ili kutekeleza yale yote ambayo kimsingi tumekubaliana katika kufanikisha zoezi hili. Lakini pia na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kuishukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwongozo wa kitaalamu katika kuandaa mpango wa kukabiliana na maafa katika wilaya yetu ya Kyela na pia kupunguza vihatarishi vya maafa hayo. Lakini pia kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu, kwa kuwajali wananchi wake Ni muda mfupi tangu mafuriko yatokee kwenye wilaya yetu, na tunaona namna serikali ilivyoshughulikia tatizo lote la mafuriko, changamoto ya mafuriko kwa kutuletea misaada kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, na leo mmekuja tena, serikali imekuja tena kwa ajili ya kuandaa sasa namna gani ya kukabiliana na mafuriko hayo siku za usoni. Nashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoshughulikia wananchi hususan wa wilaya yetu ya Kyela.
Halmashauri ya Wilaya ya Kyela kwa ushirikiano na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ufadhili wa Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto yaani UNICEF ilifanya tathmini ya kubaini vihatarishi vya maafa, uwezekano wa kuathirika na uwezo wa kukabili maafa katika wilaya ya Kyela. Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini hii ilifanyika kwenye vijiji vinne ambavyo ni Mabaga, Usungo, Kabanga na Maseke. Katika tathmini hiyo, jumla ya kaya 144 ikiwa ni sawa na kaya 36 kwa kila kijiji zilishiriki katika utafiti huo. Aidha, wataalamu kutoka katika idara saba za halmashauri walihojiwa ili kupata uzoefu wao kwenye masuala yanayohusu maafa. Idara hizo ni pamoja na idara ya maji ambayo sasa ni RUWASA, lakini pia afya, elimu, mipango, fedha na miundombinu tukimaanisha TARURA, lakini pia tulikuwa na kitengo cha mawasiliano na kilimo pamoja na mifugo. Katika tathmini hiyo, mbinu zilizotumika kupata taarifa za majanga ni pamoja na majadiliano na vikundi na mahojiano katika ngazi ya kaya kwa kutumia madodoso. Matokeo ya tathmini. Ndugu mgeni rasmi, tathmini iliyofanyika ilibaini mambo yafuatayo. Moja, wilaya ya Kyela inakabiliwa na majanga makuu ya aina tatu ambayo ni mafuriko, magonjwa ya mlipuko hususan kipindupindu, na wanyama wakali na wanyama waharibifu. Majanga mengine yaliyotajwa ingawa hayakuonekana